Vijana wengi hawana kazi na hawana biashara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na shida ya vijana wengi na kina mama ni kwamba hawawezi kupata pesa ya kufanya biashara, kwa sababu wengi wao wakienda kutafuta pesa kwa bank wanaambiwa lete security, lete title deed ya shamba ama logbook ya gari ndio upatiwe mkopo. Ni kweli ama si kweli? Vijana wengi na kina mama hawana title deed ya gari, hawana title deed ya shamba, hawana logbook ya gari, hawawezi kulipa interest 20%, lakini wako na uwezo na ujuzi wa kufanya biashara. Ni kweli ama si kweli? Sisi tunawaahidi tutaweka hazina maalum kama ile CDF. Kila constituency milioni 100 kila mwaka, tupatie vijana na kina mama pesa ya serikali wafanye biashara. Tunaelewana? Tuko pamoja? Pesa ya serikali wafanye biashara bila ya kuitishwa interest, bila ya kuulizwa security, kwa sababu lazima tuondoe umaskini mashinani, tuwe na Kenya ya Wakenya wote kujivunia. Tunaelewana?
Tukiamini tukiwa na amani na umoja, ndio tutaweza kuhakikisha ya kwamba tumetatua shida mbalimbali ambazo zinakumba taifa letu la Kenya, haswa kupanua uchumi wetu, na ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wetu haswa wameweza kupata kazi kupitia kutoa uchumi kule Nairobi na kuanzisha viwanda vidogo vidogo Kenya mzima, na ndio vijana waweze kuandikwa kazi. Vile Mheshimiwa Ruto amesema, pia tuhakikishe ya kwamba wale ambao wako na uwezo wa vijana wetu na wakina mama wamewezeshwa kupatiwa mikopo. Hiyo mikopo iwasaidie pia, kwa sababu tunajua ya kwamba tukimalizana na umaskini katika taifa letu la Kenya, tuwe na Kenya ambayo kila mtu anajivunia. Mimi sina shaka ya kwamba mwaka huu wa Jubilee tukianza nao, the future is very bright for this nation. Wenzetu, tuko katika mwaka wa Jubilee, na nikisema tuko kwa mwaka wa Jubilee, huu ni mwaka ambapo hata Biblia imetuambia ya kwamba tunaosha yote mbaya ya jana, si ni kweli? Na tunakuwa na mwanzo mpya. Kama kuna mtu amekosea mwingine, tunasameheana. Na ndipo unasikia mimi nikisema hata wenzetu ambao tunapingana nao, ambao kila siku wakiamuka ni matusi kwa Uhuru au ni matusi kwa Ruto, mimi nimesema hawa nimewaachia Mwenyezi Mungu.